Na mtazamaji, kuna ukweli kwamba huenda waziri mwenye mamlaka makuu Musalia Mudavadi akaweza kuwania kiti cha urais ifikiapo mwaka 2032. Kulingana na taarifa ambazo tumeweza kupokea ndani ya Bambika Media 254 ni kwamba Rais William Ruto ameanza kumwamini sana na anamtumia sana Musalia Mudavadi haswa kumwakilisha katika safari za kule nje ama mikutano ya kule nje na vile vile kule ukaibuni. Hayo yanajiri wakati ambapo tumeweza kushuhudia kwamba hivi karibuni Musalia Mudavadi ameweza kumwakilisha Rais William Ruto katika mataifa mbalimbali, na tuliweza kushuhudia pia Rais William Ruto aliweza kuandamana na Musalia Mudavadi katika taifa la India wakati ambapo walikuwa wanafanya mikutano. Ikumbuke kwamba Rais William Ruto aliweza pia kumteua Musalia Mudavadi kuweza kumwakilisha kwenye masuala ya kigeni, ambapo Musalia Mudavadi anawakilisha taifa la Kenya kwenye wizara hiyo ambayo inashughulikia masuala ya nchi za kigeni, na hiyo ni ishara kwamba huenda Rais William Ruto ameamua kuweza kumtumia Musalia Mudavadi na anajaribu kumtayarisha ifikiapo mwaka 2032 na huenda Musalia Mudavadi akaweza kuwania kiti cha urais. Ikumbuke kwamba hivi karibuni ama hapo jana tuliweza kushuhudia kwamba Musalia Mudavadi ama siku ya leo aliweza kufanya mkutano na wale ambao ni wa Kenya ambao wanaishi kule katika taifa la Uingereza, na ambapo tuliweza kushuhudia kwamba Musalia Mudavadi ameweza kufanya mkutano na wale ambao ni Wakenya ambao wanaishi kule UK, na ambapo waliweza kufanya mkutano wao kule maeneo ya Lancaster House kule London, na ambapo waliweza kufanya mikutano eneo hilo. Ningependa tu kuweza kupata hisia zako. Je, unafikiria kwamba Rais William Ruto anaweza kumuunga mkono yule ambaye ni Musalia Mudavadi na kumsaliti naibu rais Rigathi Gachagua ifikiapo 2032, ama maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii? Ningependa tu kuweza kupata hisia zako, na kama hujaweza kusubscribe, naomba tu uweze kusubscribe ndani ya Bambika Media 254.